Uhali gani mtazamaji wa chaneli hii ya Richsports, matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa. Hakikisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo ime happen this time around. Sasa leo kama kawaida TFF wamefanya jambo lao kwa mitandaoni, lakini pia magazeti hayaishiwi maneno siku zote yameongea kwamba mpira napo uishiwi maneno siku zote umeongea. Sasa gazeti la Spoti limejaribu kuzungumza ili hapa ambalo lime happen this time around kumtaka Kisinda, kwa maana Kisinda amestopiwa. Akasema TFF yampiga stop Kisinda. Sasa stop ya Kisinda ndio hivyo imepigwa, kwa maana hatoshiriki katika mechi ya Yanga na Azam ambapo itafanyika Benjamin William Mkapa. Sasa jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa na mtazamo mingi sana, na wengine wamesema kwamba TFF haifanyi kitu ambacho chenye wema kabisa, bali wanafanya kitu ambacho ni kama kuwaumiza sana upande wa Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935, ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania. Kumbuka stories zipo nyingi, na huyu Kisinda alisajiliwa siku ya 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwa big surprise kubwa sana, na Engineer Hersi alijaribu kuliwakilisha ile hapa kupitia katika mitandao ya kijamii, na furaha kubwa sana ilikuwa kwa wadau, kwa sababu mchezaji ni moja kati ya mchezaji mwenye mbio nyingi sana hapa Tanzania na anafanya vizuri sana katika masuala mazima ya kimpira. Huku kama nakumbuka kuna clip aliposti hapa namzungumzia Haji Sunday Manara kwamba mchezaji huyu ni kama tishio, lakini pia ni kama commercial kwa klabu ya Simba, ambapo Simba imezaliwa mwaka 1936. TFF ameshakwisha kutuma ujumbe wapo ambao umezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na umekuwa ukitake over like never before. Cha msingi tu hakikisha kwamba umeniachia comment yako chini ya mtazamo gani katika section, na mimi nitakuja kujibu. Naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wingi. Bye bye.